Yes, reka mbasuhuze kandi mbaramutse mwebwe mukunda Bwiza TV na bwiza.com. Jye ni Meke Kayiranga. Aha turi rero ni ku biro by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho twaje mu gikorwa cy'abaturage baje gutanga ubutumwa kuri iyi ntara cyangwa se ku bayobozi b'intara n'abayobozi b'igihugu muri rusange. Aha kandi hari n'abayobozi ba M23 barimo umunyamabanga mukuru w'ishyaka ndetse n'umunyamabanga wa AFC, aho batanze ubutumwa ku baturage. Ni ubutumwa bwari bwiganjemo kwamagana ubutegetsi bwa Kinshasa, kugaragaza ko bakeneye gutaha ndetse no guha ikaze M23. Nk'uko twaje Bwiza TV, twaje hano kugira ngo tubagezeho ibigiye gukurikira hano, aho tugiye kuganira n'abaturage batandukanye, aho tugiye kuganira na bamwe mu bantu batandukanye, ndetse turaza no kumva ubutumwa bw'abayobozi uko bumeze. Nguhaye ikaze rero. Aha turi ni mu mujyi wa Goma, njye ni Meke Kayiranga. Yes.
Anayalala Saburo, ndi umuhutukazi pur 100%.
Ufite imyaka ingahe?
Mfite 62, ariko nshaje, Imana itabishaka ndi kunanirwa gusimbuka.
Yego. Okay, sawa sawa.
Tunashukuru sana. Ah, mfasha mbo tuko bien juu leo mlifika, lakini tulikuwa tuko bien jua tukukua tunatembea, batoto wetu banabakiwa nase bazee areka mvuge Ikinyarwanda ni ho ndashobora, Igiswahili kiri kunanira.
Muko bien? Okay, kivuge nta kibazo.
Njewe narahunze, ndi umukimbizi w'Ishasha. Umugabo wanje yari ikirema ukuguru kumwe, baraza baramushikira abamayimayi, baja kumwica, baramujana ngo kubera iki yasigaye mu rugo, nje mbungana n'abana ngo bamujana ni bari Kinshasa. Turatesheje, nahungiye Ibulengo niyo turi, manake turatesheje. Urebanga buno tukubise amaguru kuzino, inzara yenda kutwica, nditugira aho turara, nditugira iki tuhumetse kubera tubabonye. None mukwiriye gukora imbaraga mukareba ko muradusubiza tukataha tukaja mu rugo.
Murifuza gutaha?
Gutaha tuje mu rugo, tuje guhinga, tushakira abana.
None reka turebe mugereranyije ko mwari mubayeho mu buzima bwa mbere hari guverinoma yari iriho, ubu mukaba M23 ndetse na AFC bageze hano mu mujyi wa Goma.
Yariri
Itandukaniro ni irihe?
Bo itandikiro ririho kubera turi kugenda mu muhanda nijoro, hariho abanywaga inzoga, akaja kunywa inzoga agataha amahoro. Ariko mbere mutari mwagera ino, wagendaga mu nzira bakakubaka, n'ubu waba umukecuru bakakubaka, bakakubita abagabo b'abandi. Biko tofauti juu tumesikia sie kifukutu, tumetembea, banaume beko na kunywa pombe, banamuke banacheza, hari itandikiro kabisa mbele za Mungu.
Icyo mwifuza n'ubu ni iki nyuma y'uko umujyi wanyu ubayemo umutekano mushobora kugenda, ni iki mwifuza ubu ngubu?
Bo twebwe twakwifuza yuko mwatufasha mukatusezera tukasubira tukaja mu rugo, tukaja gushakira abana maisha, tunaikala ndakindi tukabaho neza.
Unaitwa nani?
Grace Mushobekwa Moise.
Unaitwa
Naitwa Grace Mushobekwa Moise.
Galase Mshobelwa.
Grace Mushobekwa Moise.
Okay. Unaishi wapi au unazaliwa wapi?
Mimi nazaliwa Mkongo, niko mtu wa Masisi
Kongo wapi? Masisi wapi? Ngambo za wapi?
Sake.
Uko mtu wa Sake. So, kwa nini unakuwa hapa?
Ila kwangu sisi kama vile ombi yangu kama vile Mkongomani, sisi tunaishi katika mateso. Na mateso yenyewe wakati tulikuwa manyumbani kwetu vita ilikuwa haijakuwa, tulikuwa bien, tulikuwa tunalima, tunapata chakula, security ya bien iko. Lakini wakati vita imekuya, tumekimbia. Tumeacha vitu vyote nyumbani, tumekuya mikono wazi. Watoto wanalala kama giza hawataki walale, tunakula giza hatutaki tukule. Ofeti chakula inakosekana, tunakosa tufanye nini? Pesa vile vile inakosekana. Insecurity iko mingi mwinchi yetu ya Kongo, mtetori ya Masisi province ya Nord Kivu, hata pia na Sud Kivu. Tunakosa nini tufanye? Tunakosa twende wapi? Tumekosa makimbilio. Na mahali ambapo tunakimbilia hakuna kitu. Insecurity iko mingi sana. Sasa sisi tunaomba amani, mtusaidie sana tupate amani mwinchi yetu ya Kongo, pia turudie manyumbani kwetu kama vile wakaaji. Apre kurudia kwetu tupate chakula, tupate pesa, tuishi bien bila kuuawa, bila kupatwa ma problem mbalimbali. Ili ndio ombi yangu kama vile Mkongomani, tunahitaji tupate tu amani.
So, tunataka tuambie difference ya Wazalendo wakati mlikuwa na Wazalendo na FARDC na ile coalition yote na siku hii muko na wengine M20, M23, M23. Tuambie ni muko mnaishi upi? Tuambie.
Alafu wakati tulikuwa na wazalendo FARDC, ndio wote walikuwa hawako wabaya, lakini kuna wale ambao kama vile wazalendo, kuna wakati ulikuwa anakutana na mzalendo hata mmoja, kwa mfano huko na telefoni anaibeba ama kuna pesa anaipeleka. Tatizo lilikuwa naacha wanakulomba pesa ama telefoni ni kwamba hawana mshahara, hawana mshahara, wanapigana tu kwa kupigana kwa bure. Akikufa anakufa kwa bure, hana lolote ambalo linaweza kumsaidia. Kwa hiyo pamoja na mchoka na wakati anatoka kwenye pori, anapokutana mambo ya vile njala, ukiwa, umaskini iko nao, ijapokuwa anapigana, anakutana lafa nilombe huyu mtu telefoni au pesa kidogo ziweze kanisaidia. Pia wandugu zetu M23 ni wazuri sana kabisa, hawana tatizo yote, hawakunyanyasi, hawafanyi kitu kyote kabisa, ni wazuri. Bo kuishi nao ni amani kabisa na ni salama mzuri sana.
Okay, asante sana.
Tunatia adresse kwa wakubwa ambaye biko hapa juu yetu, juu ya Kongo nzima na juu ya taifa yote yenye iko hapa. Mémo à l'attention des autorités de l'AFC/M23. Objet: exigence de la population du Nord Kivu face à la situation sécuritaire et au système de gestion en République démocratique du Congo. Nous, les populations du Nord Kivu, avons l'obligation patriotique de vous adresser ces moments pour exprimer nos préoccupations profondes face à la situation sécuritaire catastrophique qui perdure dans notre province, ainsi qu'aux conditions de vie précaires auxquelles nous sommes confrontés. Nous estimons qu'il est impératif de rappeler certaines exigences fondamentales pour améliorer notre quotidien et notre avenir. 1. La situation sécuritaire alarmante. La population du Nord Kivu vit dans un état de terreur constant en raison des conflits armés et de l'instabilité qui touchent plusieurs territoires de la province. Les attaques des groupes armés, l'absence de contrôle effectif de l'État et la faiblesse des forces de sécurité ont engendré des déplacements massifs de population et la destruction des biens matériels. Il est urgent qu'un gouvernement capable de prendre des mesures fermes pour assurer la sécurité de ses citoyens, garantir l'intégrité de nos territoires et protéger nos familles soit mise en place, qui est aujourd'hui errante. La démission, je répète, la démission de M. Félix Tshisekedi. Nous constatons avec un grand regret que la gestion de la crise sécuritaire et des affaires nationales sous la présidence de M. Félix Tshisekedi a échoué à offrir les solutions durables en raison de l'incapacité manifeste à rétablir l'ordre et à protéger la population. Nous demandons la démission immédiate à M. Félix Tshisekedi. La gestion du pays marquée par l'arrogance, l'orgueil, le tribalisme, l'incompétence totale n'a fait qu'aggraver la situation. Nous sollicitons un leadership plus efficace, capable d'apporter la paix et le développement dans notre pays. 3. Le retour des populations déplacées. Les populations déplacées, privées de tout, demandent d'urgence des moyens de transport pour pouvoir regagner leurs entités d'origine déjà libérées. Ces personnes sont dans une situation de détresse et ont besoin d'un soutien immédiat pour retrouver leur foyer et commencer une vie digne d'un citoyen congolais. Les nouvelles autorités doivent mobiliser pour faciliter les retours. Les nouvelles autorités Doivent se mobiliser pour leur retour et assurer leur sécurité. Amélioration des conditions socio-économiques. Nous demandons également l'amélioration urgente des conditions socio-économiques de notre province. Il est essentiel que l'accès à l'électricité, de l'eau potable et des services de base soient accessibles pour tout et partout. De plus, les taxes et impôts qui pèsent lourdement sur la population doivent être sensiblement réduits afin de soulager les citoyens qui luttent pour subvenir à leurs besoins quotidiens. 4. La réforme de la coopération internationale et la gestion de la sécurité. La présence de la SADC, l'armée burundaise et la MONUSCO dans notre région a montré des résultats insuffisants et peu efficaces face à l'ampleur des défis sécuritaires. Nous demandons le départ de ces forces. Nous refusons toute autre forme de sous-traitance de la sécurité du Congo. Là, je voulais introduire un mot en disant, quand les frères se font bagarre, un voisin n'a pas de place. En conclusion, nous appelons à une prise de conscience collective et à des actions concrètes pour restaurer la paix, garantir la sécurité et améliorer les conditions de vie des habitants du Nord Kivu en particulier et de la population congolaise en général. Monsieur Félix Tshisekedi doit mettre de côté son arrogance et son orgueil et faire passer l'intérêt du peuple congolais avant ses ambitions personnelles, afin de donner une chance réelle à la paix et à la reconstruction de notre pays, Congo démocratique. Nous espérons que ce message sera entendu et que des mesures seront prises en urgence pour apaiser les souffrances de la population congolaise. Ainsi est fait à Goma le 31 janvier 2025. Le représentant de la population du Nord Kivu est de déplacer la société civile et la jeunesse, Monsieur Julien Boulambo Nyamatomwa. Je vous remercie.
Jambo wakaaji wa Goma, muraoneza amakuru yanyu kuti kuti muneyo munembolere bwakere mbote na beno mbote na bino. Tumepata hiki kibarua ya wakimbizi. Tulishituka, tulikuwa ndani ya kazi nyingi, wanatuambia kuna population déplacée, population vulnerable ya mugini ya Goma na wale waliotokea Masisi, Rutshuru, Minova na penginepo, walitaka wazungumzie, wapane ujumbe yao kwa viongozi ya chama. Ndio maana uongozi wa chama imenituma hapa. Kwa majina, jina langu Benjamin Monima, ninakuwa secrétaire exécutif wa M23, pia secrétaire permanent wa AFC M23. Ni kundi kikubwa sana ambayo inakamata wakongomani yote ya kila upande, wakongomani ambao waliteseka siku nyingi na wakakusudia kujiweka pamoja na kuchukua hatua ya kupiganisha uongozi mbaya, uongozi ambayo ilikamata mkongomani kama vile marchandise. Mkongomani alikuwa tena hana valeur.
Mkongomani alichinjwa akaliwa kama vile nyama kwa brochette, na nyinyi wote muliona, na kukakuwa wakongomani wa 100% wale ambao wanaita de père et de mère, na kunakuwa wakongomani wa second rang, ba nationalité douteuse. Sasa chama yetu inaweka nguvu pamoja na wale wakongomani wa dada na wamama na wababa na vijana ambao walipiga marufuku hiyo politiki siasa mbaya ambayo inatekelezwa na hiyo government ya Kinshasa. Tunasema sisi tunapinga, tunataka kila mkongomani aishi ndani ya nchi yake kwa salama, apate usalama, asishinde iko natembea banatia barriere 10 kama vile alivuka mipaka 10 ya nchi. Watu ambao walimiliki silaha, kwani wanabeba silaha, wanaona telefone nzuri wanabeba, kitu ya samani wanabeba, kwani anamiliki silaha peke yake. Mkongomani alikuwa tena na nafasi ya kusema neno, hata kulala ndani ya nyumba yake aliogopa. Ile yote chama yetu ya AFC M23 imesimamisha. Mumepata habari nyingi, popote tulienda tunagomboa raia wetu wanaishi na usalama, barieri zote zimetoka. Tunasikilizana? Na nyinyi hapa Goma hamutaona barieri moja ambayo inakusimamisha kusudi ikuombe karte ama ikuombe pesa. Kitu ingine tutawaomba nyinyi wakaaji wa Goma, ni nyinyi wenyewe mutakamata usalama wenu kwa mikono yenu, pamoja na viongozi, pamoja na jeshi letu ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ni jeshi ya raia, c'est l'armée du peuple. Pamoja tutaungana mkono kama vile nchi zingine, population na jeshi wanaungana mkono kusudi usalama wa kweli udumu. Tunaelewana? Leo hii si muko nasinzia sasa? Hiyo ambayo muliona zamani hamutaona tena. Kitu ingine ya pili, kabla tunawaletea usalama, tunataka wakongomani wote waishi ndani ya umoja. Tunataka wakongomani wote wakuwe réconciliés, tuishi ndani ya réconciliation. Bila umoja hakuna maendeleo. Sisi tuna namna tunatumika, tunaweka mkaaji, tunaweka population pa nafasi ya kwanza. Viongozi wanakuwa watumishi wa kwanza wa population. Hamutaona mtu mwenye atakunyanyasa hapa. Milango ya mabiro zote zitakuwa wazi. Hapa kwenye munafika hakuna mtu atakana wakataza kuingia. Ukatafuta kuona coordonnateur wa chama utamuona. Ukatafuta kuona vice coordonnateur utamuona. Ukatafuta kuona kiongozi ya jeshi General Major Sultani Makenga utamuona. Kila kiongozi ambaye unatafuta uone, mulango iko wazi kusudi mukaaji ajiteteye. Hatutaki tena tangu leo kukuwe watu ambao wanajiweka pa nafasi ya kwanza kusemea wengine. Ni kusema kila mkongomani iko na wajibu ya kuomba audience na kuona kiongozi kama iko na shida, ili kiongozi atatue shida yake. Tunasikilizana? Hiyo vitu ya kusema mtu moja asemee waganga, mtu moja asemee wa mama, uwe ule mtu moja asemee wa motard, tunaacha hiyo. Tunataka motard kama iko na shida, president wa motard ndio akuje na motard mwenye iko na shida amutetee. Tunaelewana? Kama ni mchuruzi wa pale Alanine, mama mwenye anauzisha mavieti anakuwa na shida, anatafuta presidenti wa commerçante wa vieti Na ule mama wanakuja naye kuona kiongozi ambaye anataka. Tunaelewana? Hapana watu kutafuta kupitia kwa majina yenu ili kesho kesho yake wageuke wa député kisha wakuje kuwanyanyasa. Tunaelewana? Ni kusema mulango iko wazi kwa kila Mkongomani. Shida ya wakimbizi wa déplacés, mara nyingi tulizungumzia wa déplacés na chama yetu liweka hata magari pale Kibumba, pale Kunturo, Mushaki ibebe wakimbizi wote, wakati ambayo mapambano ilikuwa hapa na insécurité ilikuwa hapa Goma. Lakini gouvernement ya zamani ilifanya hii macamp de déplacés un fonds de commerce, pamoja na wanasiasa walitaka kuexploiter population ndani ya shida yake kusudi wapate pesa. Mbele ONG kuye kusaidia population inapasha kuacha enveloppe ya viongozi ndio waende sasa kufanya msaada kwa macamp de déplacés. Sasa njia iko wazi, tumefanya sécurisation ya macouloir humanitaire. Njia ya Goma Sake Minova iko wazi, njia ya Goma Sake Mushaki na kuendelea Bihambwe iko wazi na Masisi Centre. Njia ya kutoka Goma Sake Kichanga iko wazi. Njia ya kutoka Goma Kibumba Rutshuru iko wazi. Tangu leo sasa, kila mkaaji iko na wajibu, kila déplacé asishinde tena iko nasumbuka hapa Goma na kulemea jamaa ambao ziliwapokea hapa. Muda ambao tuko natayarisha namna gani tutasafirisha wamoja wanaojishindwa, wagonjwa, vilema, wale ambao wanakuwa na uwezo ya kutoka na kwenda, wajue ya kwamba huko mahali wanaenda ndipo watapata msaada ingine kusudi wajiinsérer ndani ya population. Tunaelewana? Musishinde muko naogopa tena, tusizoe hiyo mkono ya kuomba msaada, kuomba charité. Mutusaidie, mufanye vile, kwa sababu inaacha mkongomani anagandamizwa ndani ya kichwa, umaskini unaingia. Mkongomani sherti atumike. Tunataka kila mkongomani atumike. Tunaishi ndani ya mgini kabambi ya Goma, kuna manyumba mazuri, kuna magorofa, lakini mtu akule magari mzuri, manyumba mzuri, mtu anakula chakula na chakula tunalima. Wakati tunalima na tunafuga ndio tunapata chakula. Wakaaji, musishinde munabakia tena Goma, murudi nyumbani, murudi vijijini, muende mfanye kazi, mulime mashamba, kwani usalama umerudia. Tunaelewana? Tunaelewana? Woga ya Kinshasa muitoshe mukichwa. Hii safari tulikuja vijana na sisi tulionja ukimbizi muda wa miaka 10. Tulijaribu kutatua shida kwa njia ya mazungumzo, ilishindikana. Tulienda Kinshasa tukamaliza miezi 14. Ni mimi ndio nilipeleka delegation yetu Kinshasa. Wanatukamata tunakula ndani ya hoteli, waliwaza sisi tutaenda Muraya ya Kinshasa. Tunawaambia shida iko Kongo, shida iko kwetu, usalama mdogo. Kila général, kila député iko na groupe armé. Weka ndani wale wafanya mabaya waliofanya mauaji Rwanda, FDLR, waliofanya mauaji Uganda, ADF na wengine. Mbororo inakuwa kule, kuna shida. Wakasema tujenge jeshi, tujenge brigade mbili kusudi tutatue hiyo shida. Moja itatatua shida ya huku Est na ingine itaenda Bakongo kusudi tatue shida ambayo iko kule. Baadaye wanatugeuka. Tukisha kufika kwa maeneo yetu wakasema muende tuwapatie vifaa. Wakaanza kutupiga risasi. Ndio vita ya leo. Walikatala mazungumzo, ona kwenye vita inawafikisha. Tunaelewana? Hiyo ndiyo ukweli. Sasa hiyo gouvernement ya Kinshasa haiongoze tena hapa. Tunaelewana? Hiyo désordre ya FARDC, désordre ya wale vijana wetu ndugu zetu walioingia mkikundi ya wazalendo, Wakaanza kukatakata ndugu zao juu ya njala, wakaanza hata kuiba na kuua Goma. Kila siku watu wawili ama watatu wanakufa kila siku, haiko hivyo? Muliteseka sana, tulisema tunaweka nukta kwa hiyo shida zote, muishi sasa ndani ya salama. Sisi chama yetu iko tayari, kwani vita yote inaishaka kwa mazungumzo. Wao kama wanakataa kuzungumza na sisi na wanakuja kutuchokoza sisi, tutaprotéger population yetu. Tunaelewana? Hapa munataka kuishi kama vile wakaaji wa Bunagana. Masasi mutaenda mko nasikia iko naenda mbali mbali mbali. Hapa tena hamutanyanyaswa nyinyi. Sasa kitu kimoja nitawaomba, mutumike. Tunaelewana? Mutumike na hiyo mambo ya taxe tutaangalia ile mataxe ya mavitre fumées, ile mataxe plaque parcellaire kama numéro ya avenue, mataxe zote waliwasumbua kusudi kila mtu aibe pesa ya Wakongomani, hamutaisikia tena. Tutaenda kuongoza vizuri, tutaanza kuenda kuweka mkaaji nafasi ya kwanza, kumupatia valeur yake kusudi ajisikie kama amekombolewa. Je disais ceci, je viens de recevoir le mémo de déplacer. La première chose, notre lutte est pour la sécurisation et la pacification. Il y avait beaucoup d'antivaleurs. Le gouvernement en place a fait de sorte qu'il y ait l'insécurité généralisée, orchestrée par le pouvoir lui-même avec tous les animateurs de ce régime. Les députés, les généraux, ils sont à la base de l'insécurité à Goma et à l'est du pays. Pour se positionner, ces acteurs politiques, pour avoir la promotion dans l'armée, pour avoir une bonne fonction dans l'armée, il fallait entretenir des groupes armés. Raison pour laquelle même les Wazalendo avaient leur tuteur. Les Wazalendo avaient des ministres en leur tête. Les Wazalendo avaient des chefs d'armée, les généraux, les officiers en leur tête. Tout cela a fait que l'Est du Congo soit une poudrière et la population a beaucoup souffert. Et nous, l'AFC M23, on est venu mettre un terme à cela. C'est pourquoi j'ai demandé à la population de dire aux Wazalendo, ce sont nos enfants, ce sont nos frères, de déposer les armes et de rejoindre le point où on va les indiquer. Parce que les gens qui ont pris les armes, ils ont été traumatisés, ils ont été désorientés. Ils ne peuvent pas rentrer dans la société avec cette mentalité-là. Sinon, la brutalité et l'insécurité vont continuer. Ainsi, ceux qui vont venir, nous allons les accueillir. Les FARDC, les Wazalendo, nous allons leur donner un lieu pour se reposer et pour dégager cette mentalité-là, cette philosophie génocidaire, cette philosophie meurtrière qu'on a mis dans leur tête. Ceux qui vont opter pour l'armée, ils vont rejoindre l'armée. Ceux qui vont opter pour les DDR ou bien pour la vie sociale dans la société, ils vont retourner dans la société. Et nous disons cela solennellement, toutes les taxes imposées par les autorités afin de voler ici, les taxes non reconnues, on les a supprimées, vous ne payerez plus cela. Les barrières intempestives et le rançonnement de la population, nous venons de mettre un trait d'union, point et trait pour que cela ne se reproduise plus. Nous mettons la population, nous mettons l'homme à la première place. L'AFC M23 avec les animateurs, ils sont au service de la population. Nous sommes les serviteurs de la population. Raison pour laquelle nous disons que toutes les portes de toutes les autorités seront grandement ouvertes. Nous ne voulons pas qu'un individu s'arroge le droit de parler au nom de la multitude, que chaque Congolais, chaque Congolaise, étudiant, étudiante, cultivateur, éleveur, commerçant, celui qui a un problème, il peut demander l'audience à qui il veut. Au temps voulu, il va avoir l'accès et l'audience pour lui-même poser son problème. Nous ne voulons plus qu'il y ait l'exploitation de l'homme par l'homme.
Voilà un peu la philosophie que nous avons. Nous demandons que tout le monde, nous avons un principe de travail. Demain, c'est samedi, il y a un salongo spécial pour nettoyer notre ville. Nous-mêmes, nos militaires, les cadres de l'AFC M23 et la population, nous allons nous tenir main dans la main pour nettoyer notre ville. Nous allons faire en sorte que les cours reprennent, que la vie reprenne normalement. Nous allons faire en sorte que toutes les boutiques, les marchés, les axes routiers soient sécurisés pour qu'il y ait encore ravitaillement de la ville. Nous nous sommes battus hier pour que l'eau et l'électricité reviennent. Aujourd'hui, à l'heure où je vous parle, hier nous étions à la SNEL, l'équipe de la SNEL est sur la ligne Minova-Nzulo pour réparer les câbles qui ont été coupés. Donc, dans peu de temps, la semaine prochaine, dans 48 heures, la vie va reprendre à Goma et Goma va se revêtir de sa belle blouse, de sa beauté, pour que vous soyez maintenant dans un monde apaisé où chacun est libre de vivre selon que le Créateur l'a mis, l'a placé au Congo. Goma et les étrangers et les Européens, les expatriés, nous devons assurer la sécurité de tout le monde. Personne ne sera maltraité à cause de sa faciès, de son faciès. Personne ne sera indexé à cause de sa tribu. Nous tous, nous sommes des Congolais. Cette histoire de voir les gens, de les stigmatiser, d'exclure les autres, nous mettons un terme à cela. Hamutaisikiaka tena. Voilà grosso modo ce que nous vous disons. Et nous pensons qu'il y a un air nouveau. Le vent nouveau est en train de souffler à Goma, le vent du changement. C'est le début du changement et vous allez nous juger par les actes. Nous, nous disons ce que nous avions fait. Nous ne voulons pas promettre. Nous allons faire et vous allez nous juger par les actes. Nous allons faire en sorte que les Congolais mangent, les Congolais voyagent facilement, les Congolais trouvent la sécurité partout où il est, la circulation soit libre, ainsi que tout le monde ait la chance d'entreprendre et de vivre comme il veut. Merci beaucoup, je vous remercie.
Akaninyang'anya nako juu ya problème ya accident na moto. Kwa huruma yako na kuomba unisaidie nyi wakubwa mkuja kupunguza ya leo.
Tunasema swali, ile ni malalamiko. Swali, swali.
Kuna kitu wanasemaka kutayarisha kundi ndogo ifike iangalie mahali jamaa itafikia, na wakati mutafika mutaona chama iliweka viongozi ya maentité. Munafika ndani ya viongozi ya maentité, kuko wenye wanahusika na social et humanitaire. Kwa kila eneo yetu ambayo tulikuwa tuko naongoza, kama ni kwenye ulitoka, kuko service social et humanitaire, ndipo unapana shida yako pale. Lakini kutesekea hapa ndani ya muji ya Goma ambao maji ni shida, masomo ni shida, ni vizuri zaidi kurudi nyumbani na huku utapatia msaada huko. Asante.
Ujio wenu, lakini kama vile population tuko na swali moja. Hawa wadéplacés wengi wenye munaona hawakukimbia M23. Tuko na wadéplacés walitoka nyumbani kwao wanakimbia wazalendo kwa sababu ya kunyanyaswa, na wale we population ambao walikimbia wazalendo, na mpaka sai kuna mahali pamoja ambao M23 haiyafika. Je, watarudia kule kwa wazalendo ambao wamekimbia? Mbone mnasema hakuna kaa wala watakuwa namna gani? Tunawashukuru.
Wakimbizi wengi ambao walifika hapa Goma tunajua kwenye walitoka, na nitaomba sisi Wakongomani tujue kusemesha ukweli. Kama hatusemeshe ukweli, hatuwezi tukajenga nchi yetu. Wakimbizi wengi walikuwa Kanyaruchinya, walitoka Nyamirima, walitoka Kibumba, Rugari. Leo hii Nyamirima, Kibumba, Rugari hakuna wazalendo. Jeshi letu liko pale. Ni kusema kuanzia Goma kufika Rutshuru mpaka Mubinza mpaka Lubero, Kanyabayonga, Kaina, Kirumba. Kama huko mkaaji wa kule, hakuna sababu ya kubaki Goma, kwani wengine wakaaji wanaishi huko na hakuna wazalendo huko. Tusemeshe ukweli, kama ulitokea Sake, ulitokea Shasha, Kichanga, Mushaki, Karuba, huko eneo iko nzuri mpaka kufikia Masisi. Nyinyi munaweza kuenda, sisi tunachunga usalama huko. Mahali ambayo gouvernement na sibiti wako pamoja na wazalendo, huu ni kweli, lakini hiyo ambayo inakuwa nyuma ya ligne de front huko kwenye mapambano inafanyika, sisi haiko chini ya responsabilité yetu. Yale ambayo inakuwa nyuma kwenye tuko, jeshi letu inaenda iko naleta usalama ya kweli, na wale wazalendo wote tumepokea wengi wamekuja, wanakuja pamoja nasi kusudi tuwafundishe, abiko tena menace. Na wale ambao kidogo wanakuwa na mawazo mabaya, tungali tunawafundisha, ni vijana wetu, hatutaki kuwapiga kusudi tusipoteze. Mnajua siasa mbaya ya Kinshasa ilitaka vijana wa Kivu bauane mamalizane, baadaye wao wakuje wawatawale na wakamate mali yenu waipeleke kwenda kujenga Ulaya. Tunaelewana? Sasa nyinyi mkatae, musisikie tena hiyo wito wao kusema mwende musaidie patrie. Wakati wa kupigania nchi ni nyinyi vijana ya Kivu munauana, lakini wakati ya kazi ni jamaa moja ya rais wa nchi ndio anakula. Haiko hivyo? Ni yeye na ndugu zake ndio wanakula uongozi na nchi. Nyinyi sasa leo msikubali, kila mtu akule kumatunda ya nchi, kila mtu atumike kazi, aende kwa shamba yake, aende kwa mlimo yake, aende afuge, alime, achuruze, afanye kazi ya biashara kusudi watoto waende shuleni. Hiyo ndiyo ukweli. Tunawaambia sisi kama kutakuwa misaada itakuwa itawakuta kwenye nyumba zenu, hakuna misaada tena itafanyika hapa Goma. Tunaelewana? Ni sisi ndio tunaongoza hapa AFC M23, tunakuwa na mkutano na wale wote wanawasaidia, watawafikishia misaada kwenu, hapana hapa ndani ya mji. Tunaelewana?
Yes, iyi ni Bwiza TV rero nk'uko mubibona turi ahantu hari abaturage, hano turi ni mu mujyi wa Goma, hari abaturage baturutse impande zose, barimo abaturage b'impunzi zavuye mu bice bitandukanye, ibice bya Mugunga, Sake, Minova, Shasha. So, aho baje hano kuri guverinoma cyangwa se ku biro bya guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ngo bagire gute, bagaragaze ibiri ku mutima wabo. Abaturage baje bagamije kuza kumwereka isi cyangwa se kwereka perezida wabo ko batamushaka kandi ko bakeneye amahoro, barambiwe ibintu by'ubuhunzi, barambiwe ibintu byo kutagira umutekano. Aho bavuga kandi ikindi cyane bazanye nuko baje guha ikaze AFC ndetse na M23. Nguko bihagaze. Njye Nemeke Kayiranga, turakomeza gukurikirana bino bintu, mukomeza kubana natwe hano.
Ukeneye umutuzo no kuruhuka muri Edeni yawe? Ukeneye ifunguro rya mu gitondo ryuje intungamubiri, breakfast? The View Inn Hotel niyo yonyine yahaza ibyifuzo byawe. The View Inn Hotel ni hoteli yuje urugwiro n'umutuzo bitamirijwe n'akayaga gaturuka mu kiyaga cya Kivu n'imisozi yuje ubwiza yo mu karere ka Rubavu. The View Inn Hotel bagufitiye terase nziza waganiriraho witegeye umujyi wa Gisenyi ndetse na Goma. Ushobora nanone kandi kuhasohokera n'inshuti zawe n'umuryango mukahafatira icyo kunywa ndetse n'amafunguro atagira uko asa yateguwe n'umutetsi w'umunyamwuga. Bagufitiye sale y'inama ndetse n'abakunzi b'ikawa barazirikanywe. The View Inn Hotel muradusanga mu karere ka Rubavu hafi n'urusengero rwa Restoration Church. Mushobora kuduhamagara kandi kuri telefone 0788 34 35 55, 0791151744 7. The View Inn Hotel ni inzozi zawe zo kugufasha kwibera mu mutuzo.
Talent Pool ni ikigo cya mbere gihugura abifuza kwagura ubumenyi mu mwuga wo gukora mu mahoteli na resitora. Riramenyesha ababyifuza bose ko ritanga amahugurwa y'igihe gito muri barista cyangwa gutegura amakawa, bakery and pastry cyangwa gukora imigati n'amakekes, culinary arts cyangwa gutegura amafunguro, restaurant services cyangwa kwakira abakiriya mu maresitora, front desk cyangwa kwakira abantu muri za reception no gucuruza ibyumba ariko harimo reception y'ibindi bigo bitari amahoteli, housekeeping cyangwa amasuku no gutegura ibyumba, harimo na dekorasiyo y'ibirori. Ukeneye rimwe muri aya mahugurwa yagana ishami ryacu rimwegereye, yanaduhamagara kuri 0788267713 cyangwa 0723341424 tumurangira ahamwegereye. Akarusho kandi ni ko duhugura mu kwihangira imirimo ndetse no gukorana n'abandi mu mahoteli n'amaresitora. Karibu iwacu muri Hotel Talent Pool.
Daddy, nabonye televiziyo nziza kwa Don de Dieu Manu, wayitugurira?
N'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi. Kwa Don de Dieu Manu wahasanga ibikoresho bya elegitoronike by'imvaburayi. Hari water dispenser, gas cooker, amaradiyo, televiziyo, ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'i Burayi. Wahasanga nanone firigo, amagaze y'ubwoko bwose, kandi iyo uguze gaze bayikugereza mu rugo. Ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box, bafure ku bakeneye umuziki, imashini imesa, rice cooker, blender, micro-onde n'ibindi. Iduka Don de Dieu Manu warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati, ahateganye n'isoko rya Gisenyi, ku igorofa rya Unity House. Waduhamagara kuri telefone igendanwa 078 77 63 68. Gana iduka Don de Dieu Manu, urahasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza.